Huku habari za kushangaza zikisema kwamba madaktari wasiozingatia maadili ya taaluma yao wanawashauri wagonjwa kwenda katika hospitali za nchi za kigeni ili kujifaidi kifedha. Ripoti zaonyesha kwamba Kenya imekuwa ikipoteza zaidi ya shilingi bilioni 10 kila mwaka kutokana na hatua hiyo.
The ministry has been very quiet about it. The medical board must investigate these cases. And for us, we need the investigations much sooner. Yeah, the medical board must be mandated to investigate, and we need those answers. And as a union, we are also going to do our own investigations. We're actually already doing our own investigations. Yeah. Number one, to verify who are these doctors that are involved. Should we find also that this is just a false alarm, those activists that are screaming very loudly about patients referring doctors unnecessarily, they should also end up in jail. Should this
Katibu mkuu wa chama cha madaktari, wauzaji dawa na wataalam wa matibabu ya meno KMPPDU, Daktari Ouma Olunga amedai kwamba kundi hilo lenye ushawishi mkubwa huenda lina uhusiano na wanasiasa wa humu nchini na wafanyabiashara wenye nia ya kujifaidi kutokana na masaibu ya watu wengine.
There's a big syndicate. There's a very big syndicate involving companies. There are companies that have been formed specifically to refer patients to India, and they are making money on commissions. It is these companies that are actually ferrying patients. Some of them are patients who had gone there before. Some of them are politicians who have formed companies and have formed cartels to channel patients to India, and it is siphoning our public money.
Olunga anataka wale wanaohusika kuchukuliwa hatua ili kuokolea uchumi wa nchi hii rasilimali za kutosha kuimarisha muundo msingi wa huduma za afya humu nchini. Daktari huyo alikuwa akiongea na waandishi wa habari pembeni mwa mkutano unaoendelea kati ya maafisa wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU na wasimamizi wa hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali ya NHIF huko Naivasha.
We have also agreed that further than this National Hospital Insurance Fund, we should explore ways of directly providing drugs and equipment to health facilities in Kenya so as to increase access to quality services by National Hospital Insurance Fund to all registered members of the National Hospital Insurance Fund.
Madaktari wanasema kwamba hatua hiyo isiyoambatana na maadili ya taaluma yao huenda imechangiwa na kuzorota kwa viwango vya huduma katika hospitali za umma humu nchini ambako kumewafanya madaktari wengi kuhamia sekta ya kibinafsi. Achola Simon nikiripotia Darubini ya Channel 1.